Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena ya kipekee ya kuweza kutuamsha salama, ikiwa leo ni siku ya Jumatano. Tupo katika juma la wiki hili ambao tunaongozwa na wazo kuu linalosema maisha ya utakatifu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya na uzima na pumzi tulizo nazo, na hata namna ambavyo Mungu anazidi kututia nguvu na kutubariki. Nami ninazidi kukuombea wewe mpendwa ambaye unaendelea kutufuatilia katika vipindi hivi vya sala ya asubuhi. Mungu asikupungukie, Mungu asikuache, uendelee kustawi. Mungu aendelee kuachilia tabasamu katikati ya moyo wako, tabasamu katikati ya uso wako, na Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Na mimi mnenaji wako asubuhi ya leo ni mimi Katekista Shadrack Matias Muya kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako mkuu na fadhili zako nyingi. Jina lako na lihimidiwe, jina lako na liabudiwe, kwa sababu wewe Mungu unatupenda sana. Tazama, tunakwenda kulitafakari neno lako hili, tunaomba uwe pamoja nasi na maneno yako na Roho wa Mungu akatutafakarishe sawa sana apendavyo mwenyewe, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa katika Bwana, asubuhi ya leo ninatamani tupate tafakari ya hili neno ambalo linatoka kwenye Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 15 ile aya ya 7. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 aya ya 7. Alafu anasema maneno haya: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Nitarudia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Somo letu linasema siri ya kukaa na Mungu. Siri ya kukaa na Mungu. Maneno haya tuliyoyasoma ni maneno ambayo Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake. Na anapozungumza na wanafunzi wake, anaanza kuwaambia pale nyuma kabisa kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Lakini anasema ninyi ni matawi, na kila tawi lisilozaa basi huliondoa na kulitupa nje, nalo huko litanyauka na kuchomwa moto na kuteketea. Lakini hapa sasa anaambia ninyi mkikaa ndani yangu, alafu na maneno yenu yakikaa ndani yangu, ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Kuna siri anajaribu kuwaambia. Maana yake kuna jambo la siri. Siri ni jambo la kificho ambalo linahitaji akili kulifumbua. Maana yake hapa Yesu kuna siri anawaambia wanafunzi wake kwamba kuna hali ya uhusiano mkiutengeneza baina yangu na nyie, baina yenu na Mungu, baina yenu na Baba yangu, kuna siri fulani, ukaribu fulani mkiuonyesha, kuna jambo ambalo mtatendewa. Mkikaa ndani yangu, maana yake anawaambia mkionyesha uhusiano wa karibu kati yenu na mimi, mkionyesha uhusiano wa karibu kati yenu na Baba yangu, Mungu kuna kitu cha ziada atawapa. Mungu kuna jambo atawatendea. Kwa hiyo anajaribu kuwaonyesha ni namna gani kuna siri iliyopo katika uhusiano kati ya watu wa mitume wa Yesu na Yesu mwenyewe na Baba. Anawaambia mkikaa ndani yangu na maneno yenu yakikaa, maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni mtakalo lolote lile mtatendewa. Hii ni siri ya kukaa na Mungu. Hii ni siri ya kukaa na Mungu, ambayo ndiyo siri natamani uitafakari asubuhi ya leo kabla hujaendelea na shughuli zako nyingine zozote. Katika maisha yetu tulio nayo, kila mmoja ana mahitaji yake ambayo anatamani Mungu amtendee. Kila mmoja ana mapito yake ambayo anatamani Mungu amtendee. Sasa huwezi kutendewa haya mambo, hayo mahitaji yako kama haujakaa karibu na Mungu. Huwezi ukatendewa hayo mambo kama hauko ndani ya Yesu Kristo. Mtu aliyeko ndani ya Yesu Kristo ni mtu gani? Mtu aliyeko ndani ya Yesu Kristo Ni mtu ambaye anaishi maisha ambayo yanampendeza Yesu Kristo. Hata anaposimama na kutembea, maisha yake yanamwakilisha Yesu Kristo. Hata anapokaa na rafiki zake, maisha yake yanamwakilisha Yesu Kristo. Maana yake huyo ndani yake amembeba Kristo, na maneno yake yamekaa ndani, na maneno ya Kristo yamekaa ndani yake. Maana yake mtu huyo lolote lile atakaloomba lazima Mungu atende kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu ameonyesha uhusiano wa karibu sana na Mungu. Ameonyesha uhusiano wa karibu sana na Yesu Kristo. Kwa namna hiyo basi inatuonyesha wazi kwamba tunapokuwa karibu na Mungu, siri ambayo Yesu Kristo anatupa hapa, lazima tutajibiwa maombi yetu. Maana anasema lolote mtakaloomba mtapewa. Maana yake kuna siri hapa anaonyesha kwamba mtakapokuwa karibu na Mungu, kwanza lazima utajibiwa maombi yako kwa wepesi. Na ndio maana ukiona unaomba jambo kwa muda mrefu alafu huoni kama kuna hali ya kufunguliwa, lazima utafute hivi uhusiano wangu na Mungu upoje? Hivi maisha yangu na huyu Yesu yapoje? Alisema ya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Ni kweli najiona ya kwamba Yesu yuko ndani yangu nami nimekaa ndani yake. Kwa nini jambo hili sijibiwi? Kwa nini? Ukiona hali hiyo, ujue kuna kitu kimepungua, kuna kitu kimemiss. Kwa hiyo lazima ukae ndani ya Kristo ili ujibiwe maombi yako. Na mimi ninakwambia asubuhi ya leo, kaa ndani ya Kristo ili uone maombi yako namna ambavyo atakavyojibiwa kwa namna usivyotarajia. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, siri nyingine hautakuwa na mafadhaiko ndani ya moyo wako. Hautakuwa na mafadhaiko. Unapokuwa ndani ya Kristo, hautakuwa ndani ya mafadhaiko. Kwa nini? Muda wote utakuwa na amani. Hata unapokutana na jambo baya, Kristo anakujulisha. Unapokutana na jambo zuri, Kristo anakujulisha. Kwa nini? Kwa sababu upo kwenye mfumo ambao unamwakilisha Yesu Kristo. Mwimbaji wa tenzi namba 23 anasema, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Maana yake huyu ni mtu ambaye anazungumza maneno haya kwa ujasiri kwa sababu yupo kwenye mfumo wa Yesu Kristo, amekaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo kila jambo linaloendelea, liwe baya liwe zuri, Mungu amemjulisha na ndani yake ana amani, hana mafadhaiko kwa sababu yuko ndani ya Kristo. Tulio ndani ya Kristo tuna raha, tulio ndani ya Kristo hatuna mafadhaiko. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike, ondoeni mafadhaiko, ondoeni shaka, kwa sababu iko siri ya mtu ambaye yuko karibu na Mungu. Ondoeni shaka. Anawaambia wanafunzi wake, kwa kuwa mmekuwa karibu na mimi, kwa kuwa mnamwamini Mungu, basi msifadhaike mioyoni mwenu. Nami naongea na mtu ambaye yamkini ana mafadhaiko kwenye moyo wake. Ondoa shaka. Kikubwa, tengeneza ukaribu wako na Mungu, tengeneza hali ya kukaa na Mungu ili uone namna ambavyo Mungu atatenda mambo katikati ya maisha yako. Mungu akuondolee mafadhaiko, Mungu akuondolee hali ya maumivu, Mungu alete amani ndani na nje kwenye maisha yako, lakini Mungu akujibu maombi yako, wewe ambaye kila inapoitwa leo unazidi kutafuta uso wa Mungu, unazidi kutafuta neema ya Mungu, unazidi kuona mkono wa Mungu. Bwana aendelee kutenda jambo jipya katikati ya maisha yako. Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya haya maneno Yesu Kristo ambayo unasema nasi leo kwamba tukae karibu na wewe, tukae ndani yako na maneno yako tuyaweke ndani yetu, ili lolote tutakaloliomba Bwana ututendee. Tazama asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tunasogeza maisha yetu Bwana mbele zako, tunakuwa karibu na wewe Bwana. Tunaomba utushike watumishi wako, tunaomba utushike wajoli wako, tunaomba utusaidie Bwana wateule wako. Nami mtumishi wako ninaomba Bwana kwa ajili ya mjakazi wako, kwa ajili ya mtumishi wako, Kwa ajili ya mjoli wako anayenisikiliza asubuhi ya leo, aliyeweka maneno yako ndani yake. Ameweka Bwana maneno yako ndani yake Bwana. Amekutegemea wewe, anakutegemea wewe, anakuangalia wewe, na hana kimbilio lingine ila ni wewe tu. Yako maombi mengi Bwana ameomba kwa wakati mwingi kwa ajili ya maisha yake. Bwana, ninaomba siku ya leo ikawe ni siku ya kujibiwa kwa maombi yake, ikawe ni siku ya kujibiwa kwa mahitaji yake. Mungu usituache, Mungu usitupungukie. Nenda kambariki mteule wako, nenda kamuinue Bwana mahali ambapo ameomba kwa miaka mingi, lakini maswali yake yamekosa majibu. Bwana, achilia neema majibu katikati ya maisha yake. Asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi ya tofauti kwenye maisha yake, ikawe ni asubuhi ya tofauti kwenye biashara yake, ikawe ni asubuhi ya tofauti katikati ya huduma yake, katikati ya afya yake. Neema yako Bwana na mkono wako Mungu uwe juu yake, usimtupe, usimpungukie, muepushe na hatari, muepushe na roho za mauti, roho za ajali na kila nguvu ya kuzimu isipate nafasi kwenye maisha yake, bali atembee katika uvuli wako e Mwenyezi mwenyewe. Bwana, nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, Mungu asikuache, na njia zako zifanyike neema na baraka. Nami ninakuombea daima mpendwa katika Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena.